Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ameitaka Wizara ya Afya kutoa elimu kwa viongozi wa serikali ili kuimarisha maendeleo kazini. Amezungumza hayo Kisonge katika maadhimisho ya Siku ya Afya ya Akili Duniani. Amesema endapo elimu hiyo itatolewa itasaidia kuondokana na changamoto za afya ya akili kwa wafanyakazi na viongozi.
Haja na hili nitazungumza na Wizara ya Afya, Waziri wa Afya, tuandae utaratibu, tuandaeni ratiba, mtembelee wizara zote, muonane wakurugenzi wote, watendaji wote wa mawizara, wajue wakuu wa vitengo, wakuu wa divisheni, makatibu wakuu na wengine wote, tukae nao maofisini, tuwape hili somo ili waanze sasa kwenda na utaratibu wa kisaikolojia katika kuongoza. Somo hili la saikolojia ni muhimu sana, na bahati mbaya sina hakika mitaala ya wizara yetu ya elimu katika vyuo vya walimu kama somo la saikolojia limepewa kipaumbele. Wakati mimi nilipokuwa waziri wa elimu, saikolojia ilikuwa tumeipa kipaumbele katika vyuo vyetu vya walimu, na huko ndio ninakoanza saikolojia, kumsoma mtoto, kumsoma mwenzako unafanya kazi, na hata kwenye nyumbani kwenye familia ni wajibu tukae pamoja, tufahamiane, tuelewane. Tatizo lilokuwepo, kila mmoja anajiona hodari, wala hawezi kujifundisha kwa mwenzake, na kuna watu hawataki kukosolewa. Tumeona hapa, wewe bosi umekwenda mfanyakazi, umempa kazi aliyefanya, unaambia nataka nijue unafanya ufanye na kwa dakika 10. Akili yako inakupa, yani umwambie dakika 10 haifanya, haijafanya miezi 10, atafanya kwa dakika 10. Kwa hivyo lazima mambo kama haya na sisi viongozi tujiangalie vizuri. Mimi nasema katika uzoefu wa kazi sitaki kufundishwa, alhamdulillah. Nimeona mengi, nimejifunza mengi, nimekutana mengi. Nilikuwa mwalimu mkuu wa skuli ya Haile Selassie, najua mambo mengi, walimu wa kila aina nimekaa nao. Leo unaweza kunidanganya katika masuala kama haya. Nimewaona hapa na nakuhakikisheni hayo makazini yapo, nendeni mkafanye kazi, na mimi nitahakikisha tunalifanikisha hilo kwa nguvu zangu zote sana. Lakini jingine, kuna haja ya kuimarisha na kuimarisha kitengo chetu hiki cha afya ya akili pale kitengo cha Chekundu. Mimi nimeyachukua haya na risala yenu, changamoto zenu. Nitamwomba waziri wa afya na timu yake pamoja na wataalamu wa kitengo cha afya ya akili pale kitengo cha Chekundu, tufanye kikao cha pamoja kusikiliza changamoto moja moja ili tufike hatua nzuri ya kutatua tatizo hili. Bahati nzuri kwenye maslahi na mambo mengine, mimi ndio msimamizi mkuu wa serikali, na naona kuna maeneo serikali inaweza ikazingatia kukuhatieni angalau tunakupeni motisha fulani ili niweze kufanya kazi. Sasa hapa mniambia baada ya hotuba yangu nikakague palaki kidogo, nataka nirekebishe lugha kidogo. Ulisema vifaa vile vimetengenezwa na nani? Nataka nikuulize wewe MC. Unaona wale hawajaathirika wasitengeneza vitu vile. Wale ni wataalamu wa akili sasa hivi. Tukianza kuanza hapa, tunaanza hapa hapa kwa stress wale. Wale hawajaathirika wako vizuri tu, wasingefanya yale. Kwa hivyo tuwape heshima wale. Mimi nasema tena, tusitumie lugha ambazo zitawafrustrate hawa vijana. Kila kitu kinachokuja, hata kama unakiona kina matatizo fulani, wewe wasema kizuri tu. Unakosa nini? You are not missing anything. Tunachofanya ni kwamba tuwape incentive, wajihisi kwamba ni sehemu ya dunia ya maisha yao, tuishi vizuri kwa salama na amani.
Hata hivyo, amesema ni vyema somo la afya ya akili kuwekwa mashuleni ili kuondokana na athari zinazojitokeza mara kwa mara. Naye mratibu wa masuala ya afya ya akili Zanzibar, Hamida Nassor Kassim, amesema takriban ya wagonjwa 3611 wamehudhuria katika kituo cha afya mwaka 2023 hadi 2024.
Kwa kuwa nanyi leo katika tukio muhimu la kuadhimisha kilele cha siku ya afya ya akili duniani, na tukijadili kauli mbiu ya mwaka huu, afya ya akili katika sehemu ya kazi. Ni dhahiri ya kwamba afya ya akili ina umuhimu mkubwa katika mazingira ya kazi, na ambapo kwa wafanyakazi tunatumia muda mrefu tukiwa tuko kazini.
Na hapa kidogo naomba kuchangia kwa ile michezo tulioiona, na tumeona kuwa wafanyakazi tunapata changamoto nyingi tukiwa kazini, na zile changamoto ambazo za nyumbani vile vile zinapelekea kutoweza, yani kutofanya kazi zetu vizuri tukiwa kazini. Kwa siku ya leo, kutokana na mgeni rasmi ambaye anaendana moja kwa moja na kauli mbiu ya kilele cha siku ya afya akili duniani, na afya akili katika sehemu ya kazi.
Kwa upande wake, msimamizi wa kitengo cha afya ya akili Haji Hafidh amesema mradi huo una lengo la kuimarisha afya ya akili, upatikanaji wa huduma na kupunguza unyanyapaa kwa wenye matatizo ya afya ya akili.
Kuimarisha ubora wa huduma za afya ya akili kwa maana ya quality of mental health services, lakini vile vile kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya ya akili Zanzibar nzima. Vile vile lengo la tatu ilikuwa ni kupunguza unyanyapaa kwenye matatizo ya afya ya akili. Ndugu mgeni rasmi, HIPS inashirikiana na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya akili kuwajengea uwezo wafanyakazi wanaoendesha kliniki za afya ya akili Zanzibar. Vile vile tumewapa mafunzo ya saikolojia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa maana ya CHW au Community Health Workers ambao kwa sasa hivi ni 394 ambao wamepata mafunzo ya takriban mafunzo ya siku 10 na wanaendelea kutoa huduma ya dawati rafiki katika ngazi ya jamii.
Siku ya afya ya akili duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 10 mwezi wa 10 ya kila mwaka duniani, ambapo kauli mbiu isemayo afya ya akili katika sehemu ya kazi. Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayyan Hamad.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.